Hoja ni nini? Hoja ni nini?
Hoja ni sisi wamama wa Namanga. Tuko na masoko huko mpakani. Sasa tunauza huko vitu ndogo ndogo, tuko na mikopo. Ile mikopo ambayo tuko nayo leo tumefukuzwa huko, tumekuwa kama wakimbizi. Ni kila wakati, kila soko ni tunakimbizwa, hatuna soko la kuuzia Namanga. Na tunanyanyaswa kwa kweli sisi wakina mama. Na tuna watoto wa shuleni, tuna watoto manyumbani ambao ni viwete, hawawezi kufanya chochote. Sisi wamama tumekuwa wakimbizi. Tusaidieni jamani.
Mnataka mpatiwe nini na serikali?
Tunataka serikali tupatie soko la Namanga. Namanga hakuna soko. Tulikuwa na soko
Okay.
Tunaongeza soko jamani.
Naomba mimi.
Asante.
Baba, Naitwa Isaya David Munuo.
Unaitwa nani?
Mimi gari yangu ilikamatwa na custom hapa miaka 6 iliyopita. TRA wakauza gari yangu kinyume na utaratibu wa kuuza gari. Hiyo ni kero ya kwanza. Naomba mheshimiwa afuatilie kero yangu. Kero ya pili, tuna stendi hapa Namanga ambayo hiyo stendi kila noa ikiondoka hapa inaacha shilingi 7,000. Hiyo hela haiendi halmashauri, hawatoi risiti. Kuna vijana wa Kenya ambao wako hapa wamefanya hii stendi kama vile ya mama yao. Wanatumia hiyo stendi kuchukua hela za Watanzania waenda kufanyia maendeleo kwao. Tunaomba hiyo kero ifuatiliwe. Kero ya tatu, unapoenda kufungua kesi polisi, polisi badala ya kufuata wahalifu na kuwashika waende na kesi zao, wanawaacha wanazunguka mtaani. Yule mtu ambaye anadhulumiwa unakuta anakutana na mhalifu, anapata hasira, anapata pressure bure, watatuua. Hayo ni yangu ambayo nimewakilisha hapa.
Unataka serikali wafanye nini?
Serikali tutendee haki. Serikali yetu Mama Samia tunaiamini. Tunaomba itutendee haki.
Asante sana. Pale. Unaitwa nani na tuambie kuliko?
Naitwa Amina Fadhili, naishi Namanga. Sisi wamama tunateseka, hatuna soko, tumevunjiwa mpakani, hatuna mahali pa kuuzia. Tunamuomba mheshimiwa mkuu wa mkoa atusaidie, atupatie sehemu ya kuuzia vitu. Sisi wamama tunateseka, hatuna mahali pa kuuzia vitu, tunadhalilika sisi na soko hatuna. Sisi ndio wale sisi ndio tunaelea watoto.
Mheshimiwa, tunamtaka Mheshimiwa Makonda awasaidie sana wafanyabiashara wadogo wadogo. Kuna wafanyabiashara wadogo wadogo hasa kina mama walipewa mahali ya kufanyia biashara, lakini ile eneo ni dogo, mwishowe wanafukuzwa na hawapewi makazi ya kwenda kufanya kuzalishia hivyo.
Vinamwagwa chini.
Wasaidie.
Mimi nilikabidhiwa 2010. Leo watu wengine wamekuja kuingiza kwenye system na kulipia, na mimi na document ya toka 2010. Je, ni halali? Yeye anakuja kuuzia milioni 100 wakati nilinunua kipindi cha zamani 200,000 pekee.
Kwema, wewe kwema. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Stefano Laisa.
Wewe tuambie kero ni nini hapa?
Kero ni hapa custom ina matatizo nyingi. Kuna matatizo nyingi kwa sababu watu wadogo wananyanyaswa. Punde watakapopata kamzigo kidogo wanadai mamilioni ya pesa. Na hakuna kitu, hata ukipewa risiti hakuna kitu ambayo unaweza ukaambua pale, kwa sababu risiti yenyewe ni bure. Yaani wanakata hela
Mkuu wa mkoa mnataka wafanye nini?
Mkuu wa mkoa tunataka kumueleza tatizo letu ni nini hapa mpakani.
Asante sana.
Namanga oye! Samia oye! Wakina mama oye! Haya, hatupotezi muda. Mwenye kero.
Hapa hapa shehe.
Tunaomba utulivu basi jamani. Mkuu wa mkoa amekuja hapa kwa ajili ya kuwasikiliza. Tuende na nidhamu basi kwa kiongozi wetu. Hey.
Mi kwa jina naitwa Sara Keia. Mi ni wa mwenyekiti wa mama wa jukwaa la mama mpaka wanamanga wanayeshughulisha na mambo ya kuuza Mchanga ya watalii. Pia mimi nakushukuru sana mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa kwa kufika kwetu Namanga. Kwa kweli tuliposikia umeteuliwa umeletwa na Arusha, tulisikia hamu sana kukuona. Lakini leo namshukuru Mungu nimekuona mwenyewe na kuonaga tu kwa macho, lakini leo nimekuona wewe mwenyewe ukisimama. Kwa kweli tunakushukuru kwa kufika kwetu. Tulishaona wewe ni mtetezi wa wananchi, ambayo kero zote za wananchi unatusaidia. Kwa kweli mambo mengi imetugharimu hapa Namanga, imekuwa kama tunateswa. Mimi naongelea, mimi niko kwenye chama ya tawala ya CCM. Wametunyang'anya manyumba yetu, wametuonea mpaka tunakuja kuwekewa makufuli. Tunaambiwa eneo ni ya chama na wanayepokea kula ni watu tu, wale viongozi wanakula hela yetu, sisi tukinyanyaswa na watoto. Nyumba tumerisi kwa wazazi wetu waliokufa. Tumeachiwa urithi na wazazi. Leo tunakuja kunyang'anywa na chama yetu tawala, wanaanza kupokea kodi ya nyumba ya kula kila siku na watoto wao, wakati sisi tunalia. Kwa kweli mkuu wetu wa mkoa, amka simama, maana tumeteswa miaka nyingi sana. Mpaka namba tunaletwa tunawekewa, wanasema watu wametoka wizara, wanasema ametoka taifa. Sasa hii taifa ya kila siku ya kunyanyasa wananchi wa Tanzania, sisi tutakuwa wageni wa nani? Tunaomba mheshimiwa uingie kati, uje utusaidie, maana tulisikia unakuja tukaona leo shida imeisha kwetu. Kwa kweli tunakuomba utusaidie, uingie kila wilaya uangalie hali ilivyo. Kwa kweli mheshimiwa, hatuwezi kuwachafua viongozi wetu wengine, maana hao wengine tunakaa nao wanatusaidia sehemu wanayefika, lakini kuna sehemu wanashindwa nao kufika. Kwa kweli kero yangu kubwa ni hiyo, kunyang'anywa manyumba yetu na chama yetu tawala. Wengine wa chama wengine wameenda mahakamani mpaka wakashinda kesi. Sisi tumeogopa kwenda mahakamani, leo ndio wewe ndio mahakama yetu ya kutusaidia sisi kama wanyonge wa sisi wananyanyaswa. Kwa hiyo naomba mheshimiwa ukatusaidie hiyo kero, utusaidie tuweze kufanikiwa. Pia naweka kero nyingine ya pili. Hebu tujaribu tuangalizie wamama. Wamama wengi wamekuwa wajane, wamama wengi wamekuwa ni watu wanaumwa, magonjwa yamejaa, sasa wanateseka bila kuwa na biashara. Hali imekuwa ni ngumu kupita maelezo. Mtupunguzie hata ushuru. Ushuru imekuwa iko juu sana. Ya muangalie angalau hata kuteremsha kidogo, hawa mama wajane waweze hata kufanya biashara vidogo vidogo. Hiyo iliyotuumiza sisi sana wamama ni hii ya kunyang'anywa manyumba yetu.
Basi imetosha.
Watu wa Namanga, naomba tusikilizane. Namanga oye! Naomba tusikilizane. Leo nimekuja kwa kazi moja maalum ya kuangalia utoaji wa huduma kwenye mpaka wetu, kuwawezesha wageni wanaokuja katika nchi yetu ambao wengi wao ni watalii, ndugu zetu wanaobeba mizigo na kufanya biashara kati ya nchi zetu hizi mbili, Tanzania na Kenya, lakini pia wananchi mlioko kwenye mpaka, namna mnavyohudumika na kunufaika na uwepo wa mpaka huu. Nikiwa mgeni, nina jambo moja kubwa la kwanza la kujifunza. Nimewaambia angezime ugali mngenisaidia sana. Nimewaambia ninataka kuona Namanga inakuwa mpaka bora unaochukua muda mfupi kuliko muda wowote kwenye mipaka yetu ya Afrika kwenye utoaji wa huduma. Nimewaambia watumishi wao ndio wawakilishi wetu. Kuwepo kwao kwenye mpaka huu si tu kwamba wanamwakilisha Daktari Samia Suluhu Hassan, bali wanawakilisha Watanzania zaidi ya milioni 60. Wakitoa huduma nzuri tunapata heshima kama taifa, wakitoa huduma mbaya tunachafuliwa kama taifa. Kwa hiyo nimewasihi wajitahidi kwa kadri wawezavyo, na Mwenyezi Mungu awawezeshe wawe watu wakarimu, wenye upendo, waliojawa na busara za kuwaelekeza wageni wetu, ili taifa letu na mkoa wetu uwe mnufaika wa wageni wetu. Jambo la tatu, Katika ugeni wangu huu tuna kazi ya maandalizi ya siku ya wafanyakazi duniani. Tumepata heshima ya kipekee. Maadhimisho hayo kitaifa yatafanyika Arusha na mgeni wetu rasmi ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimekuja kusikiliza changamoto walizonazo hapa ili atakapokuja rais wetu niwe na jambo la kumnong'oneza juu ya mpaka wa Namanga. Yaliyoko hapa kwa wananchi mengi nikiyasikiliza na kwa taarifa alizonipa mkuu wa wilaya yako ndani ya uwezo wetu. Yale ambayo yako nje ya mamlaka yetu tutatafuta mamlaka za juu zitusaidie kuyatatua. Sababu kazi aliyotupatia Daktari Samia ni kuhakikisha nyinyi mnahudumiwa bila kujali kipato, bila kujali kabila, chama cha siasa au hata elimu, kwa kuwa wote binadamu tuko sawa, kama ambavyo kiapo na kanuni zetu wengine ambao tunaamini katika Chama cha Mapinduzi ndio kuelekeza kufanya hivyo. Kwa niwaombe jambo moja, mniruhusu. Nataka nirudi Namanga hapa baada ya Mei Mosi. Nitafanya ziara kwenye mikoa yote ya mkoa wa Arusha na kila wilaya tutakaa siku mbili. Hakuna jiwe litakalosalia, ama zao ama zetu. Kwenye nafasi hatujaja kutaniana na mtu wala hatujaja kucheka na, tunataka kila mtu kwenye mkoa wa Arusha atembee kifua mbele. Kwa hiyo naomba mnikubalie, tunaipanga vizuri na mkuu wangu wa wilaya na tutatoa matangazo. Sio kama leo nilivyokuja hivi, nimekuja tu maalum kwa ajili ya nini? Nitaka nione kwenye passport watu wanakaa muda gani, TRA watu wanakaa muda gani, watu wa mizigo wanasumbuliwa kiasi gani, abiria na wageni watalii wakija hapa wanachukua muda gani. Haya yote tumeongea mle ndani na nimewaambia tunayotamani si kama mkoa tufanye nini yatokee. Na nyinyi kwenu wananchi, nataka muelewe mpaka huu ni pesa. Ukikaa kwenye mpaka huu alafu siwe tajiri, kuna mambo haya. Moja, ulikosana na Mungu mahala, au la pili, upo sehemu sio sahihi. Ni hayo tu. Ni ngumu sana kufanikiwa kwenye maisha kama wewe Mungu alikupanga wewe mkulima afu kang'ang'ania mjini. Yaani ni ngumu mno, wala hili halina uficho. Serikali, kila serikali zitakuja. Ukitaka uichukie CCM utafute chama kingine sawa, lakini huwezi kutoboa kama Mungu alikupanga wewe mkulima ukang'ang'ania mjini. Ushakuta nyanya chumbani? Kama wewe mwanadamu una akili ya kujua nyanya inafaa kukaa jikoni, je, Mungu aliyetuumba si ni bora zaidi? Kwa hiyo ukiona ufanikiwi na unaishi mpakani, ni haya mojawapo inakuhusu. Umekosana na Mungu au uko sehemu sio sahihi. Sababu mpaka huu unatoa fursa kubwa mno. Unaweza kutengeneza ka kibanda chako, unaweza kutengeneza ka gesti kako. Ndio maana nasema kuna mawili. Inawezekana hata waliobomoa kumbe ulitakiwa uende kijijini lakini umegoma. Namanga oye! Samia oye! Unajua, ngoja niwaambieni. Kwa mfano mimi binafsi maisha yangu nayajua. Kuna mahali unapita kumbe Mungu alitaka ufanye nini? Upite. Alafu unaweza kumchukia mtu kumbe wala sio mtu aliyehusika. Ni Mungu mwenyewe alitaka kufanya nini? Mimi nikuulize swali, kuna wakina mama hapa? Kuna wakina mama hapa? Wakina mama oye! Uliyeanza naye kwenye uchumba ndio mmeo?
Anza naye sio mme wako, maana yake yalikuwa ni mapito. Mungu alikuwa anakupeleka mahala. Kwa inawezekana hata hapo changamoto unazozipata ni sehemu ya nini? Mungu kuna mahala anataka uende. Maana yangu ni moja, katika kila jambo hakikisha Mungu namba moja. Hakuna serikali duniani isiyomtegemea nani? Daktari Samia anamuomba Mungu usiku na mchana. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango anamuomba Mungu usiku na waziri wetu mkuu Majaliwa anamuomba Mungu usiku na hata Makonda wenu anamtegemea Mungu usiku na mchana. Kwa tutakapokosa majibu sisi yatafute kwenye magoti ya Bwana. Unajua hii kauli wengi hawapendi. Lakini mimi nawaambieni hata sisi wenyewe pamoja na hii heshima mnaotupa, asingekuwa Mungu ni bure. Kwa wana Namanga na wana Arusha wote, mimi natamani tuweke mapambano, kwa sababu mimi nimefurahi kuletwa Arusha kwa sababu hiyo watu wa mkoa huu wa Arusha ni wajanja. Ni wajanja. Yaani katika mkoa wa wajanja kwenye nchi hii, Arusha namba moja. Mimi si nimeongoza sehemu zingine nimeona. Lakini la pili ni watafutaji, sio wavivu. Ndio maana sio jambo rahisi kumkuta mganga wa kienyeji mkoa wa Arusha. Huku hata wizi wenyewe ni wa bunduki. Kuna sehemu zingine wizi wenyewe wanatumia nguvu za nini? Za giza, ili akuibiwe kwanza na kutengenezea mazingaombwe. Huku wala hata hawazi mambo hayo. Na ndio maana nikiwatazama watu wa Arusha wengi wenu, nikiangalia hata macho yenu, ninaona kuna unyevunyevu fulani hivi, kuna uangavu fulani hivi. Lakini maandiko yanasema msilewe tena kwa mvinyo bali kwa Roho Mtakatifu. Jamani, yale ya kutafuna tunalewa, tuache. Tulewe kwa Roho nani? Niombeni mniruhusu, nitarudi tukishamaliza tu Mei Mosi. Mkuu wetu wa wilaya atatangaza na nitatoa ratiba ya kila wilaya. Tutakaa siku mbili. Maana yake mtaa kwa mtaa tutapita, wala hata ina shaka. Asanteni kwa upendo wenu. Naomba tukutane kwenye mikutano hili na mjipange kero yoyote ile. Sisi hata kero ya ndoa tunasikiliza.